Sema mwe chifu yupo hayupo, lakini kwa sababu sasa hivi iko wizara hii ya mipango chini ya ofisi ya Rais. Mimi nafikiri kwa sababu maswali yote ya wabunge maana yake lazima mradi utoke kwao ndio uje upande wa serikali. Lakini serikali baada ya kuwa na hii wizara ya mipango, serikali iwe na mipango kwamba hapa tutapeleka soko, hapa tutapeleka stendi, hapa tutapeleka machinjio, kuliko kuwasubiria wale maafisa kule ndio waombe. Yaani akipelekwa afisa ambaye kidogo yeye hana haraka, kwa hiyo manake halmashauri itakaa, lakini serikali lazima iwe na mipango kwa sababu tayari wizara imeshaanzishwa kwa ajili ya shughuli hiyo. Kwa hiyo kama nchi lazima tuwe na mipango, sio lazima wao ndio waanzishe miradi. Mimi nafikiri tuanze kubadili hako kwa mtazamo. Mheshimiwa Neema Gerald Mwandabila, mbunge wa viti maalum, swali lake litaulizwa na Mheshimiwa Shally.
Mheshimiwa Neema Mwandabila anataka kufahamu lini serikali itapeleka fedha za ujenzi wa majengo mapya ya kituo cha afya cha Kamsamba Momba.
Mheshimiwa Neema Gerald Mwandabila lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kituo cha afya Kamsamba kilijengwa mwaka 1943 na ni miongoni mwa vituo vya afya kongwe 203 ambavyo serikali imeviainisha kwa ajili ya ukarabati na kuongeza miundombinu yake. Mheshimiwa Spika, serikali inakamilisha ukarabati wa hospitali 50 kongwe nchini na baadaye itafanya ukarabati wa vituo vya afya kongwe kote nchini kikiwemo kituo cha afya cha Kamsamba.
Mheshimiwa Shally Raymond, swali la nyongeza.
Nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali, lakini specifically kwa hiki kituo alichotaja mheshimiwa, ni lini haswa? Baada ya huo, je, ni lini? Swali la kwanza. Swali la pili, ni lini serikali itapeleka vifaa tiba katika hospitali mpya ya Uru Kusini?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kama ambavyo nimeanza kujibu katika jibu langu la msingi kwamba serikali imeweka vipaumbele. Tunafahamu mahitaji ni makubwa na tungetamani mahitaji yote yafanyiwe kazi siku moja, vituo vya afya vyote vikarabatiwe, zahanati kongwe, hospitali kongwe, lakini kupanga ni kuchagua kutokana na vyanzo vya fedha. Tumekubaliana tukarabati kwanza hospitali chakavu na kongwe za halmashauri kwa sababu hizi ni hospitali za rufaa ambazo zinatoa huduma kubwa zaidi ndani ya halmashauri, lakini baadaye tutakwenda kwenye ukarabati wa vituo vya afya kongwe na tayari tumekwisha viainisha vituo 203 kikiwemo kituo cha afya cha Kamsamba. Kwa hiyo Mheshimiwa mamangu Mama Shally Raymond kwamba swala hilo tumelipa kipaumbele na tunatarajia hospitali za halmashauri zitakarabatiwa ndani ya miaka miwili ya fedha na baadaye tutakwenda kwenye vituo vile vya afya. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Spika, serikali imeshatenga fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba na katika kipindi hiki cha miaka minne ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, vifaa tiba vimenunuliwa kwa wingi na kupelekwa kwenye vituo vyote vipya na hospitali zote za halmashauri zilizokamilika na hospitali zile za zamani. Na mpaka sasa katika mwaka wa fedha jumla shilingi bilioni 63.7 zimetengwa kwa ajili ya vifaa tiba. Kwa hivyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tutapeleka pia fedha katika hospitali ya halmashauri ya Uru Kusini ambayo na uhakika tayari wamepokea fedha zaidi ya milioni 900, lakini tutaendelea kupeleka fedha kwa awamu kuhakikisha kwamba vituo hivyo vinakuwa na vifaa tiba vya kutosha.
Mheshimiwa Tekla Ungele, swali la nyongeza.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.